Hayo yameelezwa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Daniel Machunda katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa uwekezaji wa kibiashara. Machunda anaeleza mpango wa serikali kuboresha miundombinu pamoja na kuinua sekta ya uwekezaji na utalii ili kuvutia wawekezaji na kuongeza pato la mkoa na taifa kwa ujumla.
Lakini uwekezaji huu pia ni mfano mkubwa sana na mfano bora katika uwekezaji katika mkoa wetu wa Mwanza. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba mji wetu wa Mwanza ni kitovu cha biashara katika ukanda huu wa maziwa makuu na ukanda wa ziwa. Wenzetu mikoa ya jirani wakitaka kuja kupumzika wanakuja Mwanza. Sasa hivi hata mikutano mbalimbali ya kiserikali wengi wanatamani, wanapenda kuja kufanyia Mwanza. Yote haya ni kwa sababu ya mazingira mazuri tulionayo wana Mwanza. Kwa hiyo tunapoona wafanya biashara, wajasiriamali wanakuja na miradi kama hii ambayo inalenga kufanya mji wetu wa Mwanza kuwa mzuri, kuwa kivutio, kuwa sehemu nzuri ya watu kuja kupumzika na kufurahi, ni jambo jema sana. Na sisi kama serikali ya mkoa ni lazima tuwaunge mkono, lazima tuendelee kutekeleza wajibu wetu wa kuweka mazingira bora na mazuri ya watu kufanya biashara, lakini pia lazima tuonyeshe kwa dhati kabisa kwamba tunawasaidia na kuwalinda. Kwa hiyo mzee wangu CEO, nikuhakikishie ushirikiano mkubwa kutoka kwa serikali ya mkoa na sisi wadau wote katika mkoa wetu wa Mwanza tutaendelea kukuunga mkono na kuwaunga mkono wafanyabiashara mbalimbali katika mji wetu wa Mwanza wanaofanya kazi nzuri kama wewe.
Aidha, Machunda anaeleza mpango wa mkoa wa Mwanza kuunga mkono juhudi za wawekezaji katika nyanja mbalimbali.
Kwa hiyo Mwanza ni mji wa kimkakati. Uwekezaji kama huu unakwenda kutia nguvu kwenye mpango mkubwa wa serikali wa kufanya mji wa Mwanza kuwa kitovu cha biashara katika ukanda huu wa maziwa makuu. Na ndio maana serikali imeendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu wa Mwanza na hasa hapa jijini Mwanza. Miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa ni kufanya uwanja wetu wa ndege wa Mwanza kuwa uwanja wa kimataifa. Na sasa tumeanza na ujenzi wa jengo la abiria na miradi mingine kama hiyo inaendelea. Tunao ujenzi wa meli ya kisasa. Jana tulikuwa na tukio kubwa pale la uzinduzi wa meli ya mizigo ya MV Umoja na ukarabati wa meli nyingine na kadhalika na kadhalika. Tunao ujenzi wa daraja la Magufuli la Kigongo Busisi. Yote hii ni mikakati ya serikali ya kuboresha mji wa Mwanza na kufanya mji wa Mwanza kuwa mji wa kimkakati, mji wa kibiashara na kadhalika. Kwa hiyo sisi serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao, wanafanya biashara, wanatoa ajira kwa watu wetu na kuweka mazingira mazuri ya mji wetu uzidi kupendeza. Ndugu zangu, siku zote serikali ina wajibu wa kuwasaidia wafanyabiashara. Zimefanya hivyo hata nchi zilizoendelea. Mimi nilibahatika kusomea Korea Kusini. Usione Samsung kadhani imefika hapo bure bure tu. Ilishikwa mkono na serikali ya Korea. Leo Samsung is one of the top 10 biggest companies in the world. Kwa hiyo Mr. CEO, nikuhakikishie ushirikiano mkubwa na wa dhati kabisa wa serikali ya mkoa katika uwekezaji mkubwa ambao umeufanya. Tutaendelea kukuletea wageni hapa, tutaendelea kutumia sehemu yako hii vizuri ili kusudi izidi kupendeza na miradi kama hii mingine uweze kuifungua hapa. Nikupongeze wakati unanipa na kunitembeza hapa, uniambia kwamba hii ni hoteli yako ya 94 katika uwekezaji wako mbalimbali uliofanya duniani. Ni hatua kubwa sana. Hongereni sana, hongera sana.
Kwa upande wake, mwekezaji wa mradi huo Rostam Meran ameomba serikali kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji Kwa kuboresha miundombinu ili kuvutia wageni pamoja na watalii kutokana na uwepo wa vivutio vya utalii mkoani Mwanza.
We in the city of Mwanza must cooperate and support the government's endeavors to achieve their goals, which would undoubtedly benefit the city's local communities in terms of added revenue for the government and business communities, increased employment, and international recognition as a preferred tourist venue. The infrastructure necessitates an international airport, paved road networks, decent hotels to accommodate the influx of anticipated visitors, decent eating places, water sports development, travel and tour operators' offices, and allied logistics to connect the city to the game parks, and indeed beautification of the city itself to establish itself as a most welcome city. This is the best area and the right time for local and overseas investors to invest for limitless opportunities. The opportunities are limitless. We see Mwanza as the great place to visit and stay in next 10 years. But we need to work as a team to achieve our aspirations. I saw the future ahead of me and opted to heed our leaders' call and assess the support of our local authorities, who were more than willing to help, and indeed help in every way possible to have created this small but beautiful resort with wide-ranging facilities to suit the local residents as well as the overseas visitors at highly affordable rates. There you are then, sitting on the lake waters itself. You're sitting on the lake now, lake waters. Okay. The site necessitated skilled technology to coincide with the tidal changes and rerouting of raising water levels and water descending from the adjoining hills, etc. But we succeeded only with unfailing support from the city's municipality, environmental authorities, police authorities, technicians and engineers, and above all, our past and present Lord Mayors, Head of Environment Department, and obviously the help from our Honorable Regional and District Commissioners.
Uwekezaji wa hoteli mkoani Mwanza umekuwa ukichangia kuinua uchumi wa mkoa huo, lakini unakabiliwa na changamoto ya wawekezaji kukosa mbinu za kisasa katika kuvutia wageni. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.